Karibu sana katika simulizi iitwayo Subira Yangu, na hii ni sehemu ya 22. Mtunzi wa simulizi hii ni Be Professional Love na kusimuliwa kwako nami Felix Mwenda, ninayepatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Pia unaweza kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa, na usisahau kusubscribe katika channel za YouTube za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1. Please Frank, usifanye hivyo. Mwache Joshua aende, hana kosa lolote. Niue mimi, nilimwambia Frank, lakini hakujali na kuamuru Joshua funguliwe kamba na kuanza kumsurubu kwa mateke na ngumi, huku mwili wake wote ukiwa umeloa damu na kuishiwa nguvu. Jambo lililoniumiza sana kuona Joshua anapigwa. Nililia sana hadi nikaanza kuhisi giza machoni mwangu, na baada ya hapo sikujua kabisa kilichokuwa kinaendelea. Nilikuja kuamka na kujikuta niko hospitali huku kichwa kikiwa kinauma sana. Nilijaribu kujigeuza lakini sikuweza. Akaja Frank karibu yangu huku akishikashika nywele zangu, jambo lililozidi kunikera sana nafsi yangu. Pole mke wangu, utapona, aliniambia Frank huku mimi nikikasirika sana kwa jambo alilofanya. Frank, wewe ni katili mno, nilimjibu kwa sauti ya chini huku akionyesha sura ya huzuni. Mke wangu nisamehe sana, ni hasira tu mke wangu. Nafanya haya yote kwa ajili ya penzi lako, Frank aliongea huku akiendelea kunipapasa mgongoni. Hapana, huna mapenzi yoyote kwangu. Wewe una roho mbaya tena ya kikatili. Yaani unanipenda alafu unaniumiza kiasi hiki? Yaani unanipenda hadi kuniulia kiumbe changu ambacho ni damu yako? Nilimwambia Frank huku machozi taratibu yakinitoka. Ndiyo maana nakuomba msamaha lavu wangu, kwa sababu nimepima DNA test. Nimejua nimeua damu yangu, jambo ambalo najutia sana. Frank aliongea kwa huzuni sana huku akinipigia magoti nimsamehe. Frank, sikia nikwambie, mimi na wewe basi. Sikupendi na sikupendi katika maisha yangu yote. Kaa ujue hivyo, nilimjibu na kumfanya Frank ainuke kwa hasira na kuniangalia huku nikiogopa sana jinsi alivyo na hasira. Love, usinichezee akili yangu. Love, nitakuchinja, aliniambia huku akininyoshia kidole. Sasa mimi sikupendi, unalazimisha nini? Mimi nampenda Joshua na ndiye mwanaume ninayempenda kutoka moyoni, nilimjibu Frenki kwa ujasiri, lakini aliposikia jibu lile alicheka kwa sauti ya dharau. Pole sana. Joshua hatupo naye tena, labda ukampende kaburini. Frank aliongea kwa kujiamini na kunifanya nishtuke kwa mshtuko mkubwa. What? Siamini kabisa ninachokisikia, nilimjibu huku moyo wangu ukienda mbio Na machozi tayari yalikuwa yameshalowanisha mashavu yangu. Hauamini? Nitakupeleka mpaka tulipomfukia, Frank aliniambia huku akinipa hasira na kumzaba kibao cha nguvu. Hata hizo nguvu sijui zilitoka wapi. Hivi wewe ni binadamu kweli? Nilimuuliza huku nikiendelea kulia kwa uchungu moyoni. Love, wewe ni wangu peke yangu. Hakuna hata mtu mmoja atakayeweza kukuchukua, Frank aliniambia huku akicheka, kitendo kilichozidi kuniumiza sana moyo. Ghafla aliingia mama pamoja na mama yake Joshua, huku nyuso zao zikionekana zenye huzuni mno. Mama alikuja kwangu na kunikumbatia kwa furaha, huku akilia na kunifanya mimi pia kutoa machozi. Mwanangu, mama aliniita na kuzidi kunikumbatia. Mama, na mimi nilimuita kwa furaha, kwani nilikuwa nimemmisi mno. Pole sana mwanangu kwa aliyokusibu. Tunamshukuru Frank kwa kukuleta hapa hospitali, mama aliongea na kunifanya nishtuke kwa maneno yake na kumgeukia Frank, huku Frank akijifanya mwema, na wakati huo ukweli nikiujua mimi mwenyewe. Mama, Joshua yuko wapi? Nilimuuliza mama na kumfanya mama mwangalie mama yake na Joshua huku akikosa majibu. Ndipo mama yake na Joshua kaja karibu yangu huku machozi yakimtoka na kunifanya nizidi kupata wasiwasi. Mwanangu Joshua amefariki. Ni wiki sasa tangu upoteze fahamu, mama aliniambia na kunifanya nianze kulia upya tena kwa sauti huku nikimuuliza mama yake na Joshua. Ikawa simanzi tena mle wodini huku Frank akiwa kimya tu na kutoka nje. Nilipata uchungu sana. Nililia sana kumpoteza Joshua. Nililia sana kumpoteza Joshua, mwanaume niliyempenda kuliko chochote duniani. Mama, kwa nini Joshua ameniacha peke yangu? Nitaishi vipi mimi? Nilimwambia mama huku nikiendelea kulia, huku mama zangu wakipata kazi ya ziada ya kunibembeleza upya. Hatuna jinsi mwanangu. Majambazi waliokuteka wewe ndiyo waliomuua Joshua na kumfukia, mama alinisimulia na kufanya moyo wangu uzidi kumchukia Frenki. Mama, Frenki ndiyo muhusika wa kila kitu. Yeye ndiye aliniteka na kunifanyia haya yote na kumuua Joshua. Nilimsimulia mama kila kitu na kumfanya mama na mama yake Joshua kutoamini kabisa kilichotokea. Unasema kweli? Mama yake Joshua aliniuliza huku akizidi kushangaa kwa kile kitendo. Mama, Frank ni katili sana, sio mtu kabisa. Sio mtu kabisa nawaambia. Hadi kaua kiumbe chake mwenyewe. Niliwaambia huku akizidi kustaajabu. Kumbe Frank ni mshenzi hivi. Lazima tumfungulie kesi ya mauaji na utekaji, mama alitoa wazo. Ila sasa hivi tusimjulishe chochote. Fanyeni kama hamjui kinachoendelea ili iwe rahisi kumtia mikononi. Niliwaambia na kukubaliana mpango wetu. Nilipata nafuu huku Frank akiwa karibu sana na mimi, huku afya yangu ikizidi kuimarika na kuomba nipelekwe kwenye kaburi la mpenzi wangu Joshua. Tulienda na kuona kaburi la Joshua huku nikiwa siamini kabisa nachokiona. Nilikuwa kabisa siamini na kuhisi labda naota.
Nililia sana na kuona sina maana ya kuishi duniani na kuona bora na mimi nife tu. Mwanangu, twende. Usilie sana, utamkufuru Mungu. Mama alijaribu kuniinua pale kwenye kaburi la Joshua na kurudi nyumbani huku moyo wangu ukiwa bado hauamini kama kweli Joshua sitamuona tena. Mama, baba atarudi lini? Nimemkumbuka mno. Atarudi. Nahisi ni mwezi wa 6 hivi. Ila wifi yako pamoja na kaka yako wanakuja leo kukuona. Mama alinijibu huku akiniletea chakula, lakini sikuweza kula kabisa kwa mawazo. Mwanangu, usipokula utapataje nguvu? Halafu bado hujapona vizuri. Mama alijaribu kunilazimisha nile, lakini nilishindwa kabisa. Baada ya muda alikuja kaka pamoja na wifi huku akiniletea zawadi nyingi sana. Nilifurahi sana kumwona kaka na wifi, kwani ni kitambo sana tukuonana. Pole sana mdogo wangu. Kaka alinikumbatia na kunipa pole huku nikianza kulia upya. Groli naye pia alikuja kunikumbatia huku akijaribu kunipa faraja. Pole wifi yangu. Haya ni mapito tu, Mungu atakusaidia. Groli alinipa faraja na kujihisi nafuu moyoni. Tulikaa na kupanga mikakati ya kumkamata Frank na kumfungulia kesi ya mauaji. Hatimaye Frank alikamatwa na kuwekwa ndani, ila ulihitajika ushahidi wa kuweza kumtia hatiani Frank. Tulifanya kila juhudi ili Frank aweze kutiwa hatiani. Groli alikuwa akinibembeleza mara nyingi na kunifanya nitoe mawazo kabisa. Nikawa napunga upepo huku nikijaribu kula matunda. Akaja mkaka karibu yangu akiwa amevaa miwani huku akinisalimia. Mambo love. Akanisalimia huku akionyesha kunijua. Nilimgeukia na kumtazama. Poa, karibu. Nilimjibu huku akivua miwani yake na kunifanya nimwangalie tena. Sikuamini kabisa macho yangu. Joshua, niliita na kufanya nitake kukimbia kwa hofu. Naam. Na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 22 ya simulizi hii iitwayo Subira Yangu, na usikose kusikiliza sehemu ya 23. Pia kwa simulizi zaidi unaweza kuwasiliana kwa nambari ya simu ya 0712 50 51 63 na utaweza kulipia kiasi cha shilingi 200 tu kwa episodi moja.